Oi bana, I really feel so stressed in fact, guy. Baba Jarin anataka kupotea na watoto wangu. Sijui nitaweza kufanya nini mimi, maisha yamenigeukia kweli. Ninajua mnanichukia kweli, hakuna mtu wa make mistake. Yale mapito sahii ninasikia ninapitia kweli, ninahitaji Mungu na ninahitaji maombi. Wa watoto wangu, haki nimejaribu kumwongelesha, amekataa hata kunisikiliza. Hataki iwe ni maneno yangu. Nimeenda kwa ofisi ya J na yeye amekataa kunisaidia. Wa, siwezi. Sijui itakuwaje kwenda Tanzania na watoto wangu, hapana. I really feel so bad. I really feel so, yani maisha yangu nasikia kama imegeuka kuwa sijui kama nini. Kama kuna mtu anaweza mfikia akaweza kumuongelesha, naomba tafadhali muweze kunisaidia, kwa sababu ninajua anytime anaweza enda na siwezi kaa bila wanangu. Oi, nisaidieni tafadhali, nisaidieni ikiwezekana. Kama kuna mtu ako na uwezo huo wa kumfikia aweze kunisaidia, na mtabarikiwa sana. Tumia hii chance tu kumuongelesha kama Mungu atakutumia ili tuweze kurudiana na familia yangu tena, na niwaahidi sitafanya kitu kama hicho tena na sitawahi tena, kwa ajili ya watoto wangu na kwa ajili ya yeye, bali Mungu ataweza kuinuliwa. Naomba tu mzidi kuniombea kwa sababu nimepitia wakati mgumu sana, na sijui kwa nini watu wa kwetu wajanipendea mema. Wanataka kila wakati nikuwe napita na ninateseka nalia. Sio sistangu, sio mamangu, wote walinigeuka tu the same. Kama kuna mtu anaweza niombea akasaidia mume wangu na watoto wangu tukarudiana pamoja, pamoja na yale yote nimemtendea, tafadhali munisaidie kwa hiyo, na Mungu atawabariki. Mbarikiwe sana, nawapenda wote na sitawachukia, injapo wengine wananitusi kwa comments section, but naomba tu muniombee sana. Mbarikiwe sana, nawapenda.